Zaidi ya raia milioni 40, mpenzi mtazamaji, wamejiandikisha ama waliojiandikisha kupiga kura wamekwenda katika vituo vya kupiga kura katika uchaguzi mkuu unaoendelea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC ili kuwachagua viongozi mbalimbali akiwemo rais. Shughuli ya upigaji kura katika uchaguzi mkuu huo wa Jumatano ya Desemba 20, hata hivyo, umekumbwa na ucheleweshwaji wa muda mrefu katika vituo vya kupigia kura. Wapiga kura waliosubiri ama walisubiri kwenye foleni ndefu katika vituo vingi vya kupigia kura katika mji mkuu wa Kinshasa na miji mingine, kwani vituo hivyo vilicheleweshwa ama kufunguliwa kwa takriban masaa mawili. Karatasi za kupigia kura ziliwasilishwa dakika za mwisho katika uchaguzi ambao umeonekana kuwa na tatizo la ukosefu wa vifaa. Rais wa sasa Felix Tshisekedi anayetafuta hatamu ya pili akichuana na wagombea 18. Martin Fayulu ambaye ni mmoja wa wagombea wakuu wa upinzani katika uchaguzi huo alipiga kura yake katika mji mkuu wa Kinshasa alikosema kuwa hali ni ya vurugu katika maeneo makubwa ya vijijini nchini DR Congo. Fayulu ambaye ni mpinzani mkuu wa Tshisekedi na kiongozi wa chama cha Esiede amesema kwamba anatumai ama ana matumaini kwamba ataweza kushinda uchaguzi huo. Fayulu ambaye alikuwa mshindi wa pili katika uchaguzi uliopita anasema bado ana imani kwamba atashinda katika uchaguzi huo wa urais na kumng'atua Tshisekedi. Kongo DR Congo ni takriban mara nne ya ukubwa wa Ufaransa, lakini haina miundombinu ya kimsingi. Hata baadhi ya miji yake mikuu haijaunganishwa barabara. Na basi ikumbuke kwamba Fayulu ambaye basi ana Kongo, samahani, ina takriban watu milioni 44 katika taifa hilo lililojiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC hivi karibuni, na inawapiga kura waliojiandikisha kufuatia kampeni iliyotawaliwa na hali mbaya ya ukosefu wa usalama katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa na ambalo wakazi wake wanazungumza Kifaransa, Kilingala na Kiswahili japo kwa kidogo.